Quick turnaround, yes, the players are tired mentally, physically, they are tired, but we know that we have to push through it. There is no other way because we know what's at stake. The teams that are not competing for the title, obviously they have the luxury to say, okay, you know what, what are we playing for? But we know what we're playing for. We still have 2 points in the lead of the table, and mentally that helps us to continue to push. We haven't been good enough this season. So if you look at the previous years in terms of performances, in terms of statistics, we have conceded 9 goals, and we've scored, I think, 60 plus goals. The second place team, I think they've scored about 17 goals, 18 goals less or so. So when you look at the amount of wins, it shows that we are still number 1 on the table with all of that. If you look at in terms of, so that's basically your performance indicators, right? So yes, we didn't manage to win the CRDB Cup this season, but that doesn't mean that we were bad. Maybe the opponents were better, right? Maybe the opponents are improving. But I think if you look at the trajectory of the last 5 seasons, this team has continued to go up.
Kile ambacho wametueleza walimu wetu baada ya mchezo ule ambao tumetoka kucheza nao wapinzani wetu, tumeshakifahamu na wametueleza kwa undani zaidi na wapi pa kuendelea, wapi pa kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuicheza hii game vizuri. Kwa ujumla niseme kwamba katika mchezo wa kesho tutaingia kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu, lakini ukiangalia michezo ya ligi imebaki michache sana, imebakisha michezo mitatu. Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kuelekea katika mwendelezo wetu wa ligi na kuhakikisha kwamba tunapambania ubingwa na tunaweza kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahia. Wana kikosi kizuri. Tunafahamu hilo, lakini nikuhakikishie kwamba tunarudi katika mchezo wa ligi na nadhani tumekuwa na mwendelezo mzuri sana katika mchezo wa ligi. Kwa hiyo focus yetu kubwa ni kwenye mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tunatambua umuhimu wa mchezo wa kesho. Tunatambua gap dogo ambalo lipo mbele ya wapinzani wetu ambao tunapambana nao kwenye kuwania huu ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu la kesho kuhakikisha kwamba tunapambana kuweza kupata alama tatu. Hata mwalimu wangu pia hapa ameweza kuelezea kila kitu. Kikubwa ni focus yetu katika mchezo wa kesho, na ni aina mchezo ambao kama nilivyosema kwamba unaamua hatima yetu ya ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, maelekezo ambayo ametupatia walimu wetu kwa 100% jukumu letu kesho ni kwenda kuyatimiza na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.